Mfalme wangu mtarajiwa Katuli.
Naam, mtabiri wangu.
Mimi ndiyo Ondemo.
Naam, naam.
Na utabiri wangu usiku wa leo nimeona nyota iking'ara.
Niambie.
Na nikakuona wewe. Yaani wewe ndio utakayoimiliki hii himaya.
Sawa sawa.
Na sio kuimiliki tu, utamiliki paka aliyekuwa mke wa mfalme.
Na ninakuhakikishia mtabiri wangu, kama nikiwa mfalme wa ardhi hii, nitahakikisha nitakuwa sambamba na wewe.
Ah, Katuli, utafanya vyema sana. Utafanya vyema sana.
Sielewi kabisa. Hawa ng'ombe wametupotea vipi? Ila kwenye himaya yetu hawezi wakaenda sehemu. Unajua tukiwatafuta lazima tuwapate. Kuna ulinzi. Tunaweza kufanya vyema kabisa. Lakini kitu kimoja. Unajua katika utawala japo sisi hatupo katika ule ujuzi, ila mambo ya utawala yanahitaji amani na kila kitu. Nimefikiri sana na nikatafakari sana. Oh, Kwandu. Udumzai. Kwandu. Hivi kati yenu nyinyi mnafikiri kuna ambaye anaweza akakivaa kiatu?
Nina uhakika hawezi akavaa kiatu hapo.
Hivi nyewe inawahusu nini?
Eh? Hebu tueni mizigo kisha tuongee. Hivi mkijiangalia sura zenu, kuna mmoja hata kati yenu anayeweza akakipata kiatu?
Lakini nyinyi hamtovaa kile kiatu. Nawaambia.
Kati yenu hakuna hata mmoja wake atayeweza kukipata hicho kiatu.
Siku zote fumbo hufumbiwa mjinga, mwelevu kulifumba.
Kwa sisi waelevu au wajinga?
Nyinyi ni wajinga, tena wajinga sana
tena haswa.
Lakini nawaambieni hakuna atakayevaa kiatu miguu yenu hii. Hapana.
Subirieni siku ifike, mcheze ngoma, mfurahi, mle, ndio kilichobaki.
Hakuna kitu kama hicho. Hamvai nyinyi, watavaa wengine.
Alafu nyinyi, shughuli sio yenu. Naona mnahangaika tu kuongea maneno yenu.
Halafu anayetafuta malkia ni Balele au ni nini?
Na wewe unategemea kutafutwa wewe? Hey!
Kwa ubonge wako
au wapi?
Twende, subiri siku ifike.
Subirieni mvua inyeshe tuone panapovuja.
Hadisi tu.
Lakini kukipata kiatu nyinyi hamtaweza.
Waoneni kwanza.
Hey. Ila kuna maneno mengine yanazungumzwa ya ukweli. Fumbo mfumbie mjinga.
Kwa sisi wajinga.
Labda wewe sasa ndio mjinga.
Kwa mimi mjinga?
Kwa sababu nao ulikuwa kimbelembele. Tumepoteza ng'ombe mpaka sasa hivi hatujui hata tunazipata wapi. Twende tukatafute.
Tumeambiwa subiri mvua inyeshe tuone panapovuja. Itakuwa ni wewe.
Mimi nivuje?
Ndio.
Siwezi nikavuja.
Utavuja sasa.
Siwezi nikavuja kama. Katuli.
Naam, mtabiri.
Nakusikiliza.
Mtabiri, kilichonileta hapa nafikiri hakuna kingine. Mimi ni juu ya umiliki wa hii ardhi inayokwenda kuitawala sasa kama mfalme. Hebu niambie, vipi imekuwa kwaje hapo?
Katuli,
Huu utawala sio wako na hii himaya sio yako. Kuna umiliki wa hii himaya na sio wewe. Katuli, acha tamaa ya madaraka. Katuli,
Nakusikiliza.
Huu utawala sio wako na hii himaya sio yako. Kuna umiliki wa hii himaya na sio wewe. Katuli, acha tamaa ya madaraka.
Haiwezekani na haitawezekana. Lazima niwe mfalme wa himaya hii.
Mwanangu.
Be mama.
Umeyasikia maneno yaliyotangazwa hapa kijijini?
Nimeyasikia mama.
Anatafutwa malikia atakayelisi viatu vilivyoachwa na malikia kule nyuma.
Mama, hicho kiatu nitakivaa mimi na si mwingine.
Nitashukuru mwanangu. Nitafanya kila niwezalo ili uwe malikia.
Mama, nitafurahi sana kama utanipambania kuvaa kile kiatu. Yaani mama, umenifanya mtu kuwa mtu mwenye furaha sana.
Mwanangu, nitakufanya uwe na furaha zaidi.
Sawa mama. Acha nikamalizie kazi ndogo ndogo.
Haya mwanangu, nenda.
Amen.
Balele.
Kambula.
Hivi swala lako la kuhusu kuoa umefikia wapi?
Kuhusu swala langu la kuoa, mimi namsikiliza babu. Hivyo basi, maamuzi ya babu siwezi nikapingana nayo.
Ndio, kwa sababu mzee hivi karibuni ametangaza atakayepatikana binti wa kuvaa kile kiatu ataozesha.
Ni kweli Kambula, kama nilivyokuambia awali, maamuzi ya babu siwezi nikapingana nayo. Hivyo binti yoyote wa hii himaya atakayejitokeza na kuvaa kiatu kikamuenea, sina budi kumuoa.
Lakini Balele naamini atapatikana tu.
Hiyo lazima apatikane, na kama ikitokea hajapatikana, basi itakuwa ni kwa awamu nyingine.
Hamna, lazima atokee kwa sababu tunanijua tu kula. Tunanijua tu kula kula. Sasa ile siku kwenye ile shughuli yani ile, yani kama anaiona.
Kambula. Kweli mimi mwenyewe naisubiria siku hiyo. Tena naitamani sana.
Vipi? Twende.
Udumu zaidi.
Kambula.
Ndiyo Balele.
Hata wewe naona umri umefika.
Balele, mazingira ya nyumbani hayaruhusu. Vipi, hujapata?
Ni kweli unaweza ukawaona, lakini si unajua vigezo.
Ndio.
Vigezo, binti yoyote atakayevaa kile kiatu kikamuenea ndio binti nitakayemuoa.
Sawa sawa Balele.
Basi haina shida.
Haya.
Twende nyumbani.
Poa, twende.
Semesha uitiki. Kuna nini?
Balele.
Balele? Balele amefanyaje kwani?
Balele nampenda na nataka awe mume wangu.
Haya, twende.
Mwanangu Hoja, kwa nini unaonekana kuwa na mawazo sana? Kwani shida ni nini? Najua unamuwaza mama yako. Mama yako atarudi tu. Acha mawazo. Si umenielewa mwanangu?
Ba mdogo.
Naam mwanangu.
Tusingependa kuyaongelea haya mambo mbele yangu. Kwani wewe ndio chanzo cha mamangu kuondoka. Hivyo basi sina muda wa kukaa naongelea hayo.
Haya bwana. Vipi lakini unaonaje mazingira ya kijiji chetu?
Kiukweli mazingira ya huku ni mazuri sana.
Eti umeyapenda?
Nimeyapenda sana.
Sawa sawa. Karibu sana.
Tushakaribia.
Vipi kuhusu kijiji chenu? Mnatuzidi nini labda?
Kule hakuna cha kuwazidi kwa sasa. Labda kipindi kile enzi za mfalme aliyefariki.
Aisee. Poleni sana.
Asante, tushapoa.
Maana kupotelewa na mfalme mtawala wa himaya ni jambo kubwa sana.
Mdogo wangu. Naona kama umri wa kuolewa umefika.
Kaka bwana.
Bale. Balele. Balele. Vipi? Mbona unashangaa?
Hapana. Vipi, tunaweza tukaenda bondeni?
Sawa, twende.
Basi twende.
Banamhala bane, nashukuru sana mmenitembelea.
Asante sana.
Nalifikiri lolo tukiwa na nahangi. Karibuni sana.
Asante sana. Asante sana.
Himaya yetu idumu zaidi.
Mtawala wangu.
Naam, nakusikiliza.
Ulikotutuma.
Naam.
Tumefika.
Naam.
Ila tumekuta mwili wa Malkia ukiwa umeharibika sana.
Amekufa?
Ndio. Hivyo basi tukaona tuuzike.